Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kwa hakika tupo katika msiba wa ndugu yetu Swabir ambapo anafanyika Kisumu, na ni mashehe wanaingia sasa katika nyumba hii na kuweza kumfanyia dua, ndio safari yake ya mwisho, na baada ya hapa inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake yale yote aliyokosea, na baada ya hapo ataelekea msikitini kuswaliwa na kisha kupelekwa makaburini, nyumba yake ya milele. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mashehe tofauti tofauti kutoka Western na wengine kutoka Tanzania wameweza kuhudhuria msiba huu ambao kwamba ni kijana huyu amefariki akiwa hana mke wala mtoto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe ni miongoni mwa waja wema na aruzukiwe inshallah hurul ain huko peponi. Ni kuacha mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani uweze kutazamia.
Tumeona Mumias kuja kwa kuja. Tulipata jana taarifa ya jana nyingine ya jana tukasema ni Mumias kulifanya, lakini baada ya mwenyewe daktari hapa kwa nini unajua vitu vingine huwa mapenzi ya basi, huenda saa zingine hivyo. Nani hapa mpigie Saidi, unaye namba, mwambie nilimuuliza habari ya spika mpaka dakika hii mbona hajanipa taarifa. Kasim la, bro utakajwa kitu Kasim, hebu mzee akae hapo. Naam, kwa mukhtasari, Swabir haikuchukua muda. Jana ilikuwa siku ya nne yake na ndio akaondoka asubuhi, kawa mgonjwa, kapelekwa hospitali, atembea tu vizuri, fika huko anasema infection, wakatibu, lakini tukaona hali yake bado hayo sawasawa, na hii kiti na hii inaweza teleza. Sasa weka takwa niliko ukuta. Sasa siku hiyo akarudi, lakini yuko sawa sawa, lakini hana bado nguvu ya sawa sawa. Basi siku ya pili tukampeleka hospitali nyingine inaitwa Star. Akipima huko inaambiwa kwamba ana malaria nyingi sana. Hospitali ndizo hizo hizo, maapparatus ni hizo hizo, hawa tuambia ni infection, hawa tuambia imejaa. Eneo wakamtibu nao wakamwekea drips, alafu wale madaktari wakasema hatutaki kuwapa shida, tutatumaga daktari. Ilikuwa siku 3 aje huko. Sasa juzi huyo daktari amekuja akamtibu vizuri, lakini akawa tena na kikwe, lakini tukamsomea tukaweka ikesha ikesha kabisa me. Lakini usiku ikifika, ukimshika temperature yake it is normal, lakini ana sweat mpaka shati inafanyaje, inatota. Nikampigia huyo daktari, lakini na pengine reaction ya dawa, lakini naambia bana, kama malaria mwili uchemka. Basi tukasema hapana, kesho asubuhi Mungu akitujalia, yani jana sasa tutamrudisha hospitali. Haya, wamejitengeza ndani ya karibu saa 4, ile ile gari nilikuwa nikiitumia ndio wakaleta wakamweka kukaa tu juu ya ile gari namna hii, Alipumua ya tatu tu, nikaona kwamba pia si hospitali hakuitaka hakunini, basi alikwenda namna hiyo, lakini tunasema ni jali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi wenyewe pia wa huko poleni sana kwa kumkosa kijana wenu. Na tulikuwa na shughuli mbili, tulikuwa na shughuli moja leo jioni baada ya asiri. Msichana wa hapa ni mdogo wa mheshimiwa Mama Sia, mdogo wake. Sasa wakawa wana mipango ya kurehemu wazee wao leo. Imetokea hii, tumeshauriana na wazee fulani, ikawa saa hiyo tunaweza fanya tausia na ile, lakini pia tukasema hapana, ile ibaki na programu yake, hii tufanye mapema, halafu tunaweza kuhitimisha sawa sawa. Halafu saa 10 mimi saa 10 baada ya alasiri tumalizane na hawa wazee wa hawa mama, na ni wazee wetu tu, si ndio? Sasa ndio hiyo sasa, sisi tutasoma hii alafu tutafanya taktimu kwa jina lake na kuendelea. Na wamekuja jamaa, kaa hapa bwana, nyinyi tena ndio wenye Kisumu bwana, tena wasimama nyuma nyuma namna gani? Yuko wapi pacha wako? Ndio huyo hapa. Asante, hebu toka hapa, njooni hapa, njoo hapa, njoo hapa. Mlikuwa uliza nije time gani? Hata huyu pia niuliza nije time gani? Hata hawa walioko hapa, huyu ni wa Malindi, huyu ni wa Mombasa, hawa dogo zake mheshimiwa, wajomba zake marehemu na pia ni baba zake marehemu. Huyu ndio last born ya kina Maisha, na huyu bwana tumemlea pia, Malaba tumemlea kabla hajakwenda Athumani Ali, lakini alhamdulillah wamejaliwa wamefika mapema, wengi tu wamekuja. Basi kwa nia hiyo nafikiri kila mmoja, nafikiri zimeenea zote. Tumesema na mjomba tufanye ya huyu bwana saa hizi, alafu ile program iende vile ile itakapokuwa. Kwa nia hiyo tunamkusudia Swabir na wote ambao kwamba wako mbele ya haki. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Wa ila hadha nia wa ila hadha habibina safina Muhammad Mustafa.
Tuhitimishe sababu saa zinakwenda karibu saa 6, saa 7 kasoro 10 na kitu tu, tutoke nje tuendelee na mipango mingine. Kwa hivyo Muhammad na vijana Ustadhi mwenzenyu kuna Abubakari kule Mumias, kuna Abubakari wa Eldoret. Uskani ni wenyu, mwajua mwanze wapi, lakini tuna saa ni fupi. Bismillah.